Ni matumaini yangu hubwero wa afya njema, ni kukaribisha katika dondoo za michezo kutoka hapa katika chaneli yako ya AtherTV, na leo tukiziangalizia tetesi za usajili katika ligi kuu nchini Tanzania VPL, na tukianzia kule kunako klabu ya Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Simba raia wa Sudan Sharif Eldin SHIBOUB inaelezwa kuwa amepewa ofa na wadhamini wa Yanga GSM kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kwenye msimu ujao. Kiungo huyo hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kujiunga na klabu nyingine itakayomhitaji katika msimu ujao kutokana na mkataba wake wa mwaka mmoja kumalizika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku dalili za kuongezewa mkataba zikiyeyuka. Nyota huyo alitua Simba mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Al Hilal ya Sudan, ambapo inaelezwa alisaini mkataba kwa dau la shilingi milioni 100 kwa pesa za Kitanzania. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga ilimpelekea SHIBOUB ofa hiyo, lakini walishindwana katika dau la usajili ambalo amewatajia mabosi hao, ambapo inasemekana ni dau kubwa lakini halijatajwa ni shilingi ngapi. Mmoja ya mtoa taarifa alisema ya kwamba kiungo huyo mwenyewe amekubali kujiunga na timu ya Yanga kama watakuwa tayari kutoa dau zuri la usajili ambalo yeye amelitaka na mshahara mnono. Lakini pia aliongeza na kudai ya kwamba kiungo huyo juzi alirejea nyumbani kwao Sudan, huku akiwaacha mabosi wa Yanga wajadiliane, na kama wakifikia makubaliano mazuri basi wamfuate wakiwa na dau ambalo yeye analitaka ili asaini mkataba. Yanga imeshindwana kidogo na SHIBOUB katika dau la usajili, na kama wangempa lile ambalo alilitaka yeye basi angesaini mkataba kabla ya kurejea kwao Sudani, alinukuliwa mmoja ya mtoa taarifa kutoka katika klabu ya Yanga. Lakini pia SHIBOUB yeye mwenyewe anadai ya kwamba dau ambalo amewekea GSM sio dau kubwa kwa mchezaji kama yeye, kwa maana wachezaji wengi walioko Simba wana mikataba na wana dau nono zaidi ya hilo ambalo yeye amewatajia viongozi hao au wadhamini hao wa klabu ya Yanga GSM. Mkurugenzi wa uwekezaji wa Yanga Engineer Hersi Said juzi alisikika akisema, tunaendelea na usajili wetu wa siri wa wachezaji wazawa na wa kimataifa, na mara baada ya kukamilika basi harakati za kuwatangaza wachezaji tuliofikiana nao na wale tuliowasajili zitawekwa hadharani. Huyo ni mkurugenzi wa uwekezaji pale Yanga Hersi Said juzi akisikika akisema maneno hayo. Lakini pia nikukumbushe tu, kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za michezo, burudani na matukio mbalimbali. Mimi sina la ziada, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.